Karibu msikilizaji kwenye simulizi mpya kabisa ambayo nilikujuza mapema sana ndani ya simulizi tamu kwelikweli ya Muuza Miogo. Hapa naongelea Malkia wa Mwezini. Ni simulizi moja hivi ambayo inakuja kwa namna fulani hivi kama animation hasa ambazo zinakuwa zimeandaliwa. Naongelea katuni zile zinazokuwa na movie moja tamu kwelikweli kama zile ambazo zinaandaliwa na kampuni yangu pendwa, naongelea Disney. Simulizi yetu inaanzia ndani ya ufalme mmoja na kuna bwana mdogo mmoja ambaye ndo mtoto wa mfalme, ni kichomi kwelikweli. Simulizi inaanza kama ifuatavyo. Hebu mkamateni huyo mpuuzi anatoroka tena. Ilikuwa ni sauti nzito ya mfalme wa nchi ya ahadi iliyojaliwa kuwa na vitu vingi vya thamani ndani yake. Mazingira mazuri yenye kuvutia, wananchi wenye kuipenda nchi yao pamoja na kufurahia yale ambayo wanatendewa na mfalme wao Ahmed. Jamani, Prince anatoroka tena, mkamateni. Alizidi kupaza sauti yake mfalme Ahmed, na walinzi walianza kutizama kwani hawakuweza hata kumuona huyo mwenye Prince. Ghafla tu kati yao mlinzi mmoja alianza kutimua mbio akihitaji kutoka nje ya jumba lile tu la kifalme. Kamata huyo! Mfalme Ahmed alitengeneza vyema kofia yake ya kifalme na mwanae alitoa kofia la ulinzi ambalo lilikuwa lipo kichwani mwake. Pumbavu huyo mzee. Yaani ananusa kama panya na ndo maana hata hafi huyu. Prince alilalama na kuanza kuwakwepa walinzi kwa kuwatisha kwamba anakuja kulia, kumbe anapita kushoto. Mungu wangu, lile jitu likubwa sasa lile. Nalipita hapo hapo chini vu. Prince Farizini alikuwa anajipa plani hiyo akihitaji kumpita Hawafu, yani mlinzi mkuu wa jumba lile la kifalme. Alifika na kujifanya kwamba anamtishia, kisha akainama chini yake na kutambaa akitaka kumpita. Alishangaa baada ya kuona kwamba mbona hata mmalizi. Hili lijitu hili ni likubwa hadi kulipita huku chini. Prince Farzeen, nadhani mpaka sasa hivi unachezea dakika 5 za mazoezi. Nani anisemesha? Alijiuliza akiwa pale pale chini, na alipochungulia alipotoka aliiona sura ya Hawafu ikiwa inamtabasamia. Alipiga kelele na Hawafu alimvuta na kumsimamisha mbele yake. Wewe Farzeen mpuzi, alizungumza Mfalme Ahmed na kwenda kumshika mkono. Unataka kuniua kwa kunikimbiza kimbiza ndani ya jumba hili eh? Unasema tu kufa kufa na hata hujawahi kufa, alijibu Prince Farzeen, na mama yake akamefika pale. Prince Farzeen, kwa nini unakuwa kama mtoto eti eh? Unajua kwamba unapaswa kabisa ukabidhiwa ufalme tu. Sasa kwa matendo kama haya kweli utawezaje kuiongoza nchi ya ahadi? Mimi siwezi kuwa fala we. Yaani iko cheo sikikubali sababu tu sihitaji kabisa kufa. Mpe mwanao Fadhili eh? Alijibu Farzeen na kujitoa mikononi mwa baba yake. Aidha utake au usitake utatawazwa na kuwa mfalme. Alitoa kauli ya mwisho Mfalme Ahmed na kuanza kuondoka. Ndio najua kwamba unipendi. Kama ninavyomfanyia mamangu ndivyo ambavyo unavyotaka kunifanyia na mimi, si ndio? Na kwa taarifa yako utakufa na kuniacha, alijibu Farzeen na kutaka kuondoka, ila Hawafu alimzuia. Umeshatumia dakika 8 za mazoezi. Na wewe siku nikijua tu kutumia upanga vizuri na mishale, mtu wa kwanza kukuua atakuwa ni wewe. Sawa, naomba tuelekee uwanja wa mazoezi, alijibu Hawafu, na Farzeen alibadilisha njia na kuelekea uwanja wa mazoezi. Walinzi walihema na kujipanga vyema, kwani walishachoshwa na vituko vya Farzeen vya kuhitaji kutoroka kila mara ndani ya jumba lile kubwa la kifalme, huku wakiona kwamba ni mtu wa ajabu sana. Anawezaje kutaka kutoroka ndani ya jumba lile ambalo ana heshima kubwa sana na anapata kila anachokitaka? Malkia Husna alirudi ndani ya chumba chake, na alipofika tu alitazama kietezo na kukirusha kwenye kioo ambacho kilikuwa kimepambwa na dhahabu. Huyu mfalme mpuzi sana huyo. Prince Fazili ndiye ambaye anayepambana na maadui wanaotaka kuja kuivamia hii nchi. Halafu Prince Fazili ndiye ambaye anayeweza kuleta wafalme wa nchi nyingine kuja kujenga urafiki na nchi. Ila bado tu huyu mfalme hamuoni mwanangu tu kama mrithi wake, bado anamuona tu huyo mtoto wake mpuzi Prince Farzeen. Malkia Husna aliita Jafari, naye alikuwa ni kaka wa Husna. Usijali kuhusu Prince Farzeen sababu hana chochote cha ajabu kumzidi mjomba wangu Prince Fadhil. Hata babake mwenyewe anasema tu kwamba atampatia nchi ili tabia ya mwanae iweze kubadilika, lakini haiwezekani kabisa, na ameshathibitisha hilo. Kila mara mawazo yako waga ni hayo hayo tu, unaga chochote unachonisaidiaga wewe. Na kama kweli Mfalme Ahmed anamtania tu Prince Farzeen, mbona hata mara moja katika kinywa chake hajawahi kabisa kumtaja Prince Fazil? Aliuliza Malkia Husna. Mfalme Ahmed alitaka kuondoka na mshauri wake aliweza kumdaka na kumzuia. Vipi mfalme wangu Ahmed, upo salama? Unahitaji dawa zako? Hapana. Hebu subiri nipeleke kwanza kitandani kapumzike. Mfalme Ahmed alihitaji kupelekwa kitandani kwake ili tu akajipumzishe.
Sabri alimfikisha kitandani na kumlaza vyema kabisa. Mfalme Ahmed, una hakika kwamba hauhitaji dawa? Hapana Sabri, niko salama kabisa mshauri wangu. Ila tu Prince Farzeni ananichosha yani. Niliweka mategemeo makubwa sana juu yake tangu alipokuwa mtoto, lakini wapi? Hana hata tegemeo langu lolote lile ambalo anaweza kulitimiza. Mfalme wangu Ahmed, bado unayafikiria yale ambayo aliyokutabiria mtabiri Sheima? Mtabiri Sheima ni mtabiri tangu wa enzi na enzi na hajawahi kabisa kukosea katika utabiri wake, lakini hili la Prince Farzeni kuwa mfalme kidogo linanipa mashaka sana, tena sana tu. Saa zingine nafikiria kwamba labda kwa kuwa tu umri wake umeenda sana na ndio maana kwa hapo alishindwa kabisa kutabiri vyema kwamba Prince Farzeni hawezi kabisa kuwa mfalme. Na sasa nadhani kabisa kwamba nimpatie tu Crown Prince, yani mfalme wa kutarajiwa Prince Fazir. Akumbuka mtabiri Shaima alisema kwamba atakuja binti atakayeweza kumfanya Farzeni akawa mfalme wa kweli, japo binti huyo atasababisha chuki na damu nyingi sana kumwagika katika ardhi hii hapa ya ahadi. Na ndio kitu ambacho nisichokitaka kabisa. Mimi nilipokea ufalme kutoka babangu pasina kumwagika kwa damu yoyote ile kutoka kwangu wala kwa ndugu yangu yoyote yule. Ila kama kumpa Prince Farzeni ufalme kutasababisha damu za wanaardhi ya ahadi kuweza kumwagika, ni bora huyo Prince Farzeni asipate kabisa huo ufalme. Mfalme wangu Ahmed, tafadhali naomba nipumzike kwanza. Aliomba mfalme Ahmed ambaye alishaonekana kukata tamaa kabisa na mwanae kuwa mfalme wa nchi ile ya ahadi. Hukunako Prince Farzeni, vituko ndo vilikuwa vimetawala ndani ya kiwanja cha mazoezi. Alikuwa akikimbia kama kichaa, kwani alikuwa anahitaji apime shabaha yake kwa kumlenga kuku. Basi ikawa ni kufukuza kuku we ili ampimie shabaha, mara amlukie ili aweze kumkamata, yani akili yake ikimpa urahisi ya kwamba akimkamata tu amfunge kamba kisha amuue chapu. Prince Farzeni alionekana kama kituko mbele ya walinzi wake, huku kwa wafu akikwazwa sana na tabia ya Farzeni, kwani mara zote waga anaigiza kama mtoto. Alimfuata Prince Farzeni aliyejitupa na kujikuta amekamata tu manyoya ya kuku. Pumbavu, kwani huyu kuku amemtolea banda gani? Mbona ana roho mbaya kama Hawafu huyu? Prince Farzeni aliita Hawafu, na Prince Farzeni alipiga ngumi ardhini na kuinuka. Pumbavu, nachukia sana mtu mrefu likiwa linanitizama tu chini chini. Sema unaonaje kama utasimama kisha ulenge shabaha tuwe tumeshamaliza hili tuende kwa jingine? Wewe unaona ni rahisi eh? Aliuliza Prince Farzeni. Unadhani kwamba ni rahisi kulenga shabaha kitu ambacho kinachorukaruka tu uwanja mzima? Kama unaona ni rahisi, mlenge na wewe. Alivua kifaa ambacho alikuwa amehifadhi mshale na kutoa upinde kisha akampatia vyote kwa pamoja. Hili ni jaribio lako na sio la kwangu mimi Prince Farzeni. Lazima useme hivyo kwa sababu unajua kwamba sio rahisi kulenga. Hawafu alichukua upinde na kukamata mshale mmoja kisha akamweka target yule kuku na kuachia mshale ambao uliweza kumpata moja kwa moja kwenye shingo yake. Wow! Alizungumza Prince Farzeni na walinzi waliokuwa pale walipiga makofi. Kumbe ilikuwa rahisi tu kama hivyo. Haya, twende zoezi jingine, alisema Prince Farzeni na kuanza kupiga hatua zake. Hawafu alimshika mkono na kumkabidhi upinde. Leta kuku watano hapo. Hautotoka katika uwanja huu hadi pale utakapokuwa umeweza kulenga shabaha kuku mmoja tena shingoni. Nini? Shingoni? Wewe mbona roho mbaya hivyo wewe? Yaani omba Mungu nisiwe mfalme. Nakwambia nitakufulisha vitambaa vya mke wangu wewe pindi atakapokuwa yuko mwezini, nakwambia. Huyo ndo Prince Farzeni bwana. Twende upande mwingine. Mtabiri Sheima naye alikuwa yuko nje ya nyumba yake huku akiwa anatazama mawingu. Kuna tatizo bibi? Aliuliza Farisha ambaye alikuwa ni mjukuu wa mtabiri Sheima. Anakuja. Nani? Aliuliza Farisha. Malkia wa Mwezini. Anakuja. Farisha aliinua macho yake juu na kutizama jua kali ambalo lilikuwa likimulika ardhi ya nchi ya ahadi na kumtizama bibi yake ambaye mara kadhaa alikuwa akipoteza kumbukumbu kutokana na kula chumvi nyingi, na hiyo ilikuwa ni siri yake mwenyewe. Tukitoka hapo twende upande mwingine. Teresa! Iliita sauti ya kike kwa uchungu na alionekanika binti mmoja akivuja damu na kudondoka pembeni ya mwezi. Nimekwambia wewe makini sana binti yangu, alifoka Malkia wa Mwezini, na huyu ndiye aliyekuwa mama yake Teresa, msichana aliyejaliwa uzuri wa haja na vituko visivyokuisha. Malkia alimfuata binti yake na pembeni akaonekanika msichana mmoja wa makamo sawa kabisa na Teresa ambaye alikuwa akilifurahia tukio lile. Jina lake alikuwa anaitwa Laura.
Teresa alifunua jicho lake moja akitazama kama mama yake ameshaweza kumkaribia. Alifumba jicho lake baada ya kuthibitisha hilo na kutoa ulimi wake nje. Teresa binti yangu. Teresa alianza kujitupa tupa na mwishowe alijituliza. Teresa, aliita mama yake na Laura alicheka tu. Hivi unaliamini ile toto lako hilo kwamba eti limeumia? Aliuliza Laura. Laura, kwa nini humpendi mdogo wako hivyo? Simpendi kwa sababu mimi na yeye hatujashare baba. Kwani nani ambaye anakupenda? Alikurupuka Teresa na kumuuliza swali hilo dada yake ambaye walionekanika kuto kuivana kabisa yani. Tangu lini mtoto wa mfalme na kijakazi wakawa na hadhi moja? Aliuliza Laura. Na wewe utakufa mapema sana kwa sababu una roho mbaya kama babako mfalme wewe. Ila alizikwa kishujaa. Wewe babako mpaka leo hii kaburi lake liko wapi? Alikufa kishujaa na maiti za mashujaa hazijawahi kabisa kupatikanaga kama za hao wazembe wewe. Unamtusi babangu eh? Aliuliza Laura na kutaka kumfuata. Kwani wewe umenitusia mamangu au? Aliuliza Teresa, na hapo kulikuwa kuna siri nzito. Kwa nini mmoja akawa ni mtoto wa mfanyakazi na mwingine akawa ni mtoto wa mfalme? Hutakaa uwe malikia wa mwezini kwa sababu hadhi yako ni mfanyakazi tu kama babako wewe. Alizungumza Laura na kutaka aachiliwe na mfanyakazi aliyekuwa amemshika. Nani ambaye anataka umalikia? Kwa kumwaga damu kama babako? Mimi sio mtoto wa muuaji. Afadhali kwamba nina cheo cha mtoto tu aliyekuwa ni mtumishi mkweli na mpambanaji ndani ya ardhi hii. Teresa na Laura, inatosha sasa, alisema Malikia Cassandra. Alikuwa akihitaji mabinti zake hao wote wawili kuishi hapo. Utaona. Kwani kipofu au? Aliuliza Teresa na kufyonza. Laura aliondoka pale walipokuwa wakimtizama Teresa aliyekuwa akifundishwa kutumia nguvu zinazopatikana kule mwezini. Mama, ni kifa tu ni huyu mtoto wako ndo ambaye atakuwa ameniua. Teresa, hebu acha maneno hayo ya ajabu ajabu hayo. Halafu aendelee kufundishwa, asitoke hapa hadi pale atakapokuwa ameweza kutumia nguvu hizo za mwezini. We mama, aliita Teresa. Aliinuka na kutaka kuondoka pale alipo. Alisimama mwanamke mmoja mbele yake, naye alikuwa ni shujaa wa vita. Princess Tesla, tunaweza kuendelea na mazoezi eh? Aliuliza shujaa Suzana. Teresa alinyosha mkono wake kumwelekezea, lakini nguvu hazikuweza kutoka. Ah, nimechoka basi. Si unaona kabisa kwamba hakuna chochote ambacho kinachotoka hapa? Alimtazama Suzana. Ukiweza kuweka umakini princess wangu, lazima kuna kitu ambacho kitatoka hapa. Nimechoka kwanza, nataka kula, alijibu Princess Tesla. Na shujaa Susan alimtazama mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa amesimama na matunda pembeni, kwani huwaga ni tabia Princess Tesla kudai kwamba ana njaa katikati ya mazoezi. Tukirudi upande wa Prince Farizen akiwa yuko ndani ya chumba chake, alitazama picha mama yake. Alitabasamu tu na kukaa kitandani kisha akavitazama vidole vyake. Lango liligongwa na aliingia Shirafu ndani. Huyu ndiye ambaye alikuwa ni msaidizi wake na rafiki yake mkubwa. Umeleta? Aliuliza Prince Farizen. Ndio, alijibu Ashirafu na kutizama nyuma kama kulikuwa kuna mtu. Alianza kufungua fungua nguo yake na hapo alitoa jarida moja hivi lenye picha ya mwanamke kwa juu. Umenunua pale pale kwa siku zote, si ndio? Aliuliza Prince Farizen na kutoa ulimi wake nje kwa matamanio sana. Ndio Prince Farizen, lakini sio vizuri eti. Sio vizuri nini? Sio vizuri kuwatizama wanawake wakiwa kwa uchi. Eh? Kwani nani ambaye aliwaambiwa jipige picha za uchi? Kwanza wao ndio wananitia mimi dhambi hawa. Alizungumza Prince Farizeni kisha akaweka mdomo wake mdomoni na kufungua kupeleka mahali zilipo sehemu hizo. Oya, unaenda au unabaki kutizama? Naenda, alijibu Ashirafu na kutoka nje huku akiwa anafunga lango la chumba cha Prince Farizen na kusimama hapo akizuia mtu yeyote asiweze kuingia mle ndani. Huyo mjinga yuko huko ndani? Aliuliza Mfalme Ahmed kwa sauti ya ukali, na Ashirafu alinamisha kichwa chake chini kisha akafungua lango la chumba aishimo Prince Farizen. We mpumbavu, aliita baba yake na kumkurupua Prince Farizen kutoka kwenye ulimwengu aliyokuwa ameingia kwa muda. We mzee, alalama Prince Farizeni na kutengeneza suruali yake huku akiwa anajipangusa pangusa hivi. Pumbavu wewe, ndio maana huna akili, mjinga mkubwa wewe mtoto. Alimfuata Prince Farizeni na kuanza kumvuta masikio akiwa anamtoa nje ya chumba chake. Mzee, utaniaibisha bwana, nimechafua eti. Kama najua kwamba ni aibu, ulikuwa unafanya ya nini sasa? Eh? Mkamateni huyu mpuzi mwenzake aliyekuwa amemletea huo ujinga hapa. Mfalme Ahmed, Ashirafu hana makosa. Ashirafu alikamatwa na moja kwa moja akapelekwa katika uwanja wa adhabu. Alifungwa vyema kamba mwilini mwake ili asiweze kujitikisa na tunda la epo likawekwa kinywani mwake. Mfalme Ahmed, unatania si ndio? Huwezi kabisa kumua Ashirafu. Na kumbuka kwamba ni mfanyakazi wangu mimi, nimekuwa naye toka tukiwa watoto, na unafahamu vyema babake aliniokoaga mimi zamani zile nisikaliwe na farasi. Na hilo kosa ndilo lililofanya ukawa hai mpaka leo. Yaani bora ungekufa we akabaki yule mzee wa watu, kwa sababu hauna faida yoyote ile wewe. Alizungumza Mfalme Ahmed kwa hasira baada tu ya kugundua kuwa mwanae anatazama picha chafu. Alichukua upinde na mshale kisha alimkabidhi Prince Farizeni. Maisha yake yako mikononi mwako. Aidha ulenge umuue au ulenge upite na lile epo kwenye mdomo wake. Unamaanisha nini? Shabaha yako kila siku unafundishwa na hauelewi chochote kile. Sasa Ashirafu yuko mbele yako, na ukumbuke kwamba mshale wako ni mmoja tu, wala eti hauna mshale mwingine. Yaani kama utamkosa basi atauawa. Mfalme Ahmeti alitoa mtihani huo na kumtizama mwanae Prince Farizeni ambaye bado alikuwa ameganda kimawazo. Akimkosa muweni. Alitoa amri hiyo Mfalme Ahmed na walinzi wawili walivuta mishale huku mshauri wake Bwana Sabri akiwa anatazama tukio lile kwa umakini sana. Malkia Husna naye pamoja na kaka yake Jafar nao walihitaji kushuhudia tukio lile. Prince Farizeni alishika mshale wake na kunyoosha sehemu ambapo alikuwa amefungwa Ashirafu. Mfalme wangu, aliita mshauri Sabri, na mfalme alinyosha mkono wake akihitaji akae kimya. E babangu, nipokee tu maana nakufa mimi. Ashirafu alizungumza hili moyoni, na wakati huo Malkia Husna alitikisa tu kichwa chake kwa kusikitika, kwani alijua kabisa kipi kinaenda kumpata Ashirafu. Prince Farizeni alishusha mshale wake chini na babake alimtazama tu kwa ghadhabu, kwani alikuwa na imani na mwanae ya kwamba angeliweza hilo swala. Prince Farizeni aliinua upinde na mshale wake na kulenga shabaha kwa mara moja, hali ambayo iliweza kuwashitua watu, kwani alifanya kwa kasi sana tena pasina kupima shabaha kwa mara nyingine. Mshale ule ulitua katikati ya tunda lile la epo ambalo lilikuwa liko mdomoni mwa Ashirafu. Na kuchukia, Prince Farizeni alimwambia baba yake maneno hayo, kisha akatupa upinde wake chini na kumfuata Ashirafu ambaye alikuwa akitoa machozi tu. Alimtoa tunda lile mdomoni na mshale ukaonekanika ukiwa bado ndani ya tunda na kuto kupitiliza. Prince Farizeni, nakupenda sana Prince wangu. Prince Farizeni alimfungua kamba kisha akaondoka naye eneo lile. Awafu alifika eneo lile na kuokota mshale ule kisha akautizama kwa umakini namna jinsi ambavyo uliweza kuingia ndani ya tunda lile la epo. Alikumbuka namna Prince Farizeni alivyoinua tu mshale wake na kulenga kwa mara moja tu. Alimtazama Mfalme Ahmeti na kumfuata. Nadhani Prince Farizeni anahitaji umakini tu, lakini yuko vizuri sana kwenye shabaha. Sasa kuanzia sasa hivi utatumia watu katika kumfundisha kwake. Mfalme wangu, aliita mshauri Sabri, na mfalme hakuhitaji kabisa kupingwa kauli yake. Ndio, ni wazo zuri sana, alijibu Awafu. Tena sio watu, mtumie huyo huyo Ashirafu wake, alitoa agizo Mfalme Ahmed. Umeona namna jinsi Prince Farizeni alivyoweza kulenga shabaha? Bado atathubutu kusema kama mfalme hamfikiri katika kiti chake cha urithi? Dada, tatizo una paniki sana. Jadi Prince Farizeni kalenga shabaha kwa mara moja tu, nadhani kwamba Mfalme Ahmed atampatia ufalme wake? Aliuliza Jafari. Wewe uelewe kitu. Namna alivyoweza kupima shabaha Prince Farizeni, mwanangu Prince Fadhili hawezi kabisa. Tulishawahi kabisa kujaribu hivyo na aliua watu wengi sana huko alipokuwa amejificha na kujifunza mazoezi huko. Mama, aliita Prince Fadhili ambaye alikuwa amefika ndani ya chumba cha mama yake na baada ya kutoka safari ya nchi ya jirani. Mwanangu, Malkia Husna alifurahishwa sana baada ya kumwona mwanae akiwa amerudi salama. Leo Prince Farizeni amefanikiwa kuweza kufanya zoezi ambalo wewe muda wote umekuwa ukishindwa. Mama, yani ndo nimekuja tu unaanza kuniambia habari za Prince Farizeni, hata huniulizi hali yangu mimi. Wewe ni mama yangu kweli? Ah, samahani mwanangu, lakini nahisi kabisa uoga sana. Yaani Prince Farizeni ni wa kuweza kweli kufanya kitu ambacho wewe unashindwa kabisa kukifanya? Prince Fadhili alimtizama anko wake Jafari. Mamako hanielewi kabisa, yani embu mtoe wasiwasi kwamba Prince Farizeni hawezi chochote kile. Basi tukitoka hapo turudi kwa kichomi kingine hapa namuongelea Teresa. Ai, unaniumiza bana, alalamika Teresa ambaye alionekanika ni mvivu sana wa kufanya mazoezi. Shujaa Susan alimtizama tu na kushindwa hata kumfanya chochote. Tunahitaji kupumzika. Alafu Shujaa Susan, unatakiwa umwambie mama ya kwamba mimi huenda sio wa mwezini mimi. Mbona siwezi chochote kile jamani, na sina nguvu zozote zile. Mnaning'ang'aniza tu. Princess Teresa, Iliita sauti nzito ya kike na kumshitua. Bibi, aliita Teresa na kupiga goti lake chini. Shujaa Susan, kama hataweza kutumia nguvu zake, hakuna kula, kunywa wala kulala. Hiyo ni amri kutoka kwangu. Sasa atakayeweza kuipinga auawe. Mama, aliita Malkia Yasmin. Unamlea sana mwanao, yani kizembe, na hiyo ndio sababu anakuwa ni mjinga mjinga. Mbona mwenzake Laula yuko vizuri kabisa? Sasa nimesema hivi, asipewe hata maji kama hatakuwa na uwezo wa kutumia nguvu za mwezini. Nitamtelemsha duniani, ataenda kukaa huko hadi atakapopata funzo. Lakini mama Teresa bado ni binti mdogo tu, miaka 19. Mwenzake ana 22 tu na anajua kila kitu kwa kuwa ana utayari wa kutaka kujua. Huyu mwanao yeye ni kula kula tu. Princess Tesla, yani kama utashindwa kutumia nguvu za mwezini basi nitakusha duniani. Na huko nadhani kabisa unafahamu hadithi zake namna watu duniani jinsi walivyo. Alimaliza bibi yake na ambaye ndo alikuwa mama mfalme wa mwezini ambaye amekwisha kufariki na ndiye baba halisi kabisa wa Laula. Aliondoka na kumwacha Teresa akiwa ameduaa tu baada ya kuambiwa kuwa kama atashindwa basi atatupwa duniani. Malkia alimtazama binti yake Tesla ambaye aliogopeshwa sana na habari za yeye kutupwa duniani. Malkia aliamua kumfuata mama yake mkwe nyuma. Shujaa Suzana, nifundishe nijue tafadhali, mimi naogopa kabisa kutupwa duniani. Niambie kwamba nifanyeje fanyeje ili niwekeje tena mkono kama hivi, si ndio? Ehe, nifundishe basi mwenzako. Aliomba Tesla Princess na kuanza kulia. Mama mfalme alizama ndani na kufunga mlango wake. Malkia alibaki nje tu na kupiga goti mbele ya lango la mamake mkwe, hivyo kufanya watumishi wote nao wapige magoti. Mama, sitotoka hapa hadi pale utakapokuwa umetaka kuongea na mimi. Laura alimtazama bibi yake na kutabasamu, kwani mpango wao ulikuwa ni mmoja. Princess Tesla hata kaa hawezi chochote ndani ya anga hili la mwezini hadi atakapokuwa ametupwa nje ya hapa, kwa sababu nguvu zake tumeweza kuzifungia ndani ya mdoli huu hapa. Maneno hayo yalimtoka bibi yake na Laura kabisa, na mwishowe tutamtupia duniani, na nani sasa ambaye atabaki malikia taraji ndani ya mwezini kama sio mimi? Maana watu wanapinga mimi nisio malikia taraji kwa sababu tu baba yangu alikuwa ni muuaji. Swali linabaki kwamba ni je, Princess Teresa ataweza kushushwa duniani baada ya mchezo huo mchafu aliokuwa amefanyiwa za kufunga nguvu zake? Kumbuka waliofunga nguvu zake ni bibi yake pamoja na huyo binti Laula. Lengo la kufunga nguvu zake ni ili atupwe duniani. Akishatupwa duniani kule juu atabaki Laula na ndiye atakaweza kushikilia ule utawala. Je, ni kipi ambacho kitampata pindi tu atakaposhushwa duniani? Umeshawahi kufikiria varangati la Princess Teresa pamoja na Prince Farazeni pindi watakapokutana? Basi bwana, tunaendelea na sehemu hii hapa ya kwanza kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli iitwayo Malkia wa Mwezini. Prince Farizeni akiwa katika matembezi yake pamoja na kijakazi wake Ashirafu, ukimya ulitawala baina yao. Uko salama? Aliuliza Princess Farizeni. Nipo salama Prince Farizeni. Unajua mfalme Ahmed sio mbaya, bali anatumiaga tu njia mbaya pindi anapotaka jambo lake litimie. Natambua hilo princess wangu, alijibu Ashirafu na kuongeza, asante pia kwa kuweza kuniokoa. Tofauti na hivyo basi huenda leo hii ningezikwa tu pembeni alipozikwa baba yangu. Ashirafu, babako alifariki kwa ajili yangu mimi. Sitaruhusu tena mtu yoyote kutoka kwenye familia yenu afariki kwa ajili yangu mimi. Ashiraf alitabasamu baada ya kusikia maneno yale. Prince wangu, na tamanigi sana hata wewe ndo ambaye ungelikuwa na nguvu za Prince Fadhili, yani ningeenjoy sana ise. Wewe unafikiri kwamba sina nguvu? Hivi nadhani kwamba pale angelikuwa ni Prince Fadhili angeweza kupimia tu kama mimi. Mimi nina akili na nina nguvu nyingi eti. Sema tu ni vile tu sijatulizaga wenge mimi yani. Ashirafu alizuia mdomo wake kutokucheka. Unataka kucheka nini sasa? Hakuna chochote Prince wangu mbona? Alijibu Ashirafu. Yaani pale ningepindisha kidogo tu ningekuwa. Nishukuru sana mimi wewe. Na ndio maana nipo karibu yako tu hapa kukupa shukrani, au nikupe mdogo wangu Mwahija au? Alafu ile mdogo wako kama ananielewa fulani hivi atachije kuelewa wakati kila msichana ndani ya ardhi ya hadi na kuelewa wewe na Prince Fadhili. Sema sana sana wanamuelewa Prince Fadhili. Hivi Ashirafu, kwani mimi nikoje? Nikwambie ukweli au uongo? Ukweli. Una akili za kitoto. Bwana we.
Yaani ningejua ule mshale mimi ningeuvuta tu kwa nguvu alafu ushuke kwenye koromeo lako. Nimecheka mimi hapo msikilizaji. Hebu twende upande wa mtabiri wetu. Mtabiri Shaima akiwa yuko ndani ya nyumba yake, aliamka usiku huo wenye giza totoro na kuketi kitandani, kisha akainua mikono yake juu, ishara ya kwamba kuna kitu alihitaji kukipokea. Aliinua kwa sekunde 20 kisha akaishusha chini. Farisha aliinuka na kumtazama bibi yake. Farisha aliita mtabiri Shaima, "Bibi, hebu inua mikono yako juu, kuna kitu nahitaji uone." Farisha aliinua mikono yake juu na kusubiri maagizo mengine kutoka bibi yake. Mtabiri Shaima alipitisha viganja vyake vya mikono usoni mwa mjukuu wake, na hapo Farisha alifanikiwa kuweza kumwona Princess Tesla ambaye alikuwa bado akihangaika kujaribu kutumia nguvu zake. Unamuona sura? Hapana bibi, Mbalamwezi ni kali sana na yeye amenipa mgongo. Naona tu nywele zake ndefu pia, kama vile kuna kitu hapa anajaribu kufanya na anashindwa. Bibi yake alipitisha tena viganja vyake usoni mwa mjukuu wake na maono yale yalipotea hapo hapo. Bibi, ni nani huyo mwanamke? Ni Princess wa Mwezini. Ila yeye ndiye mwenye dhamana ya kuweza kuwa malkia wa Mwezini na ndiye pia ambaye atakuwa malkia wa ardhi hii hapa ya ahadi. Unamaanisha nini? Unasema kwamba yeye ni malkia wa Mwezini, sasa itakuwaje tena awe ni malkia wetu? Aliuliza Farisha akihitaji apate ufafanuzi kidogo kutoka kwa bibi yake. Ni kweli kwamba inachanganya, hata mwenyewe inachanganya sana. Inawezekanaje mtu akawa akatoka masafa marefu yaliyopo mbali sana kabisa na ardhi yetu alafu kuja kuwa malkia? Ah, kumbe na wewe inakuchanganya eh? Alimuuliza bibi yake na alihisi kabisa huenda ugonjwa wake wa kusahau umeanza kujirudia. Bibi, hebu pumzika kidogo. Ni usiku sana sasa hivi, njoo pumzike. Farisha, malkia mwezini atakuja hapa. Sawa, haina shida. Wewe pumzika tu kidogo ili akija upate muda mzuri wa kuzungumza naye. Farisha alimpumzisha bibi yake kitandani na taratibu alianza kumwimbia nyimbo nzuri kwa ajili ya apate usingizi kisha alale. Princess Teresa alikesha usiku kucha akijaribu kutumia nguvu zake na bado hakufanikiwa kwa chochote kile. Teresa binti yangu, muda umeenda. Kwa nini usipumzike tu kidogo ukala tu chakula ili upate nguvu za kuendelea? Ah, huyo anayempatia yeye ruhusa ya kuweza kufanya hicho ni nani? Nimesema hivi, asile wala asilale hadi pale atakapoweza kutumia nguvu za mwezini. Tofauti na hivyo nitamteremsha duniani. Alikazia bibi yake Laura msimamo wake akihitaji tu lengo lake litimie la kuweza kumshusha Teresa duniani ili binti yake apate umalikia ndani ya mbingu ile ya mwezini. Tukirudi upande wa duniani, Prince Fadhili akiwa yuko ndani ya chumba chake asubuhi na mapema, aliingia mdogo wake Ashraf Mwahija. Huyu naye alikuwa ni mfanyakazi katika kasri lile la kifalme. Habari za asubuhi Prince Fadhili. Salama tu Mwahija, hali yako? Salama. Kifungua kinywa kipo tayari, hivyo unahitajika mezani. Alizungumza Mwahija, macho yake yakiwa anatizama chini. Prince Fadhili alimfuata kisha akamkumbatia kwa nyuma. Prince wangu, watu wakiona je? Kwani siruhusi kumkumbatia mpenzi wangu? Hapana, sijamaanisha hivyo, lakini ni asubuhi sana na macho ya watu ni mengi sana. Mwahija alijitoa kifuani mwa Prince Fadhili. Nimekuja kuja nipokea kwa chochote kile sasa hivi na ukumbatia pia hata utaki. Hapana Prince wangu, sio kwamba sitaki, bali naheshimu sana cheo ambacho ulichonacho. Sitaki kabisa uingie kwenye matatizo kwa ajili yangu mimi. Matatizo gani? Aliuliza Prince Fadhili na kumfuata tena Mwahija kisha akamkumbatia kwa mara nyingine. Unajua kabisa kwamba kijakazi hawezi kabisa kuweka mahusiano mtoto wa mfalme. Mimi hiyo sijui. Ndio kwanza nasikia kwako. Alijibu Prince Fadhili na kumbusu mgongoni. Prince wangu. Mwahija alijitoa na hapo hapo Malkia Husna aliingia ndani ya chumba cha kijana wake. Umeamkaje mwanangu mpendwa? Salama tu, alijibu Prince Fadhili na kumtizama Mwahija ambaye alikuwa anatengeneza nywele zake. Vipi kuhusu njaa? Yaani mpaka sasa hujafika mezani? Ndo nimeleta taarifa sasa hivi hapa, nilikuwa nakuja hivyo. Alijibu Prince Fadhili akimtizama Mwahija. Wewe kijakazi Mwahija, zimeshazidi dakika 5 hapa, ina maana kwamba huelewi kazi yako au? Naelekea Malkia Husna, nisamehe. Yaani wewe kijakazi ni mvivu sana, nitakubadilishia. Hapana, alafu kwa nini sasa unamfokea? Kosa ni langu, alipofika hapa mimi nilikuwa namuuliza tu maswali kadha wa kadha juu ya baba, sitaki kabisa nikienda pale niwe kama mgeni kwake. Ah, ni sawa tu, lakini unapaswa uulize mtu ambaye yupo karibu kabisa na Mfalme Ahmed na sio unauliza kijakazi kama hiki. Na please. Kina maana nakwambia kabisa kwamba anaitwa Mahija. Kwa nini lakini? Kwa namna hiyo unategemea kwamba kweli kabisa nipate ufalme kama utaanza kuwa na dharau kwa dharau hawa watu wa chini?
Aliuliza Prince Fadhili ambaye hakupenda mama yake amseme kabisa vibaya Mwahija akiwa yuko mbele yake. Yaani watu asubuhi wanaamkia matumbo yao, mimi naamshwa miguu yangu. Sasa kulikuwa na haja gani ya mimi kuja huku msituni kukamata sungura wakati kifungua kinywa kilikuwa kipo tayari? Prince Frazen, unajua kama unahitaji kupata kifungua kinywa ni bora kabisa tupambane tu kumpata huyo sungura, alishauri Ashirafu. Sawa. Basi tutawanyike tu, pita huko mimi napita huko. Mmoja kati yetu akipata amjulishe mwenzake. Sawa. Ashirafu alichanja mbuga kivyake na Prince Frazeni aliketi baada ya Ashirafu kuondoka. Weka tafute tu ulete bana hapa. Mimi nimechokea zangu hapa. Alicheka akiamini kwamba amemweza sana Ashirafu. Ashirafu alipofika mbele kidogo akaketi. Yaani hiyo kazi ni yako wewe, katafute huko, ngoja mimi nile kwanza miogo yangu tu hapa ya kuchoma niliyokuwa nimeficha. Aliingiza mkono wake kwenye sehemu zake za tumbo na kutoka na nguo ambayo alipoifunua kulikuwa na muhogo wa kuchoma safi kabisa. Prince Frazen naye akiwa amejiegesha tu na kufumba macho yake ili alale, aliona kama vile hajaweka pozi zuri la kulala. Alitupatupa vijiti vilivyokuwa viko mbele kidogo hivi kisha akajilaza chini. Ewa, hapa sasa burudani kabisa. Akiwa amejilaza zake alihisi kuona nguo nyeupe hivi. Aligeuza macho yake kutizama kama alichokuwa amekisi ilikuwa ni sahihi. We nani? Aliuliza kwa sauti kubwa, na sauti hiyo ilimfikia hadi Ashirafu ambaye alikuwa amejipumzikia zake tu na yeye mbali na eneo lile. Swali ni kwamba je, Prince Frazen alikuwa amemuona nani huko msituni? Kaa kwa kutulia, bado uko na mimi, taendelea kukujuza. Prince Frazen, ni mimi, alizungumza Ashirafu akiwa yuko na muhogo wake mdomoni huku akiamini kuwa Prince Frazen alikuwa anamuuliza yeye. Prince Frazen aliinuka na kuanza kutizama kitu kile kwa umakini sana. Nauliza nani? Aliuliza kwa sauti ya juu sana, na Ashirafu naye alijibu kwa sauti ya juu, ni mimi Ashirafu, Prince Frazeni. Prince Frazeni alishtuka na kumtazama Ashirafu ambaye alikuwa akija nyuma yake. Sizungumzi na wewe, kaa kimya, alijibu Prince Frazen na kumuonyesha ni wapi alikuwa anatizama. Walitazamana wote pamoja na taratibu wakaanza kupiga hatua zao kusogea. Usinishike bwana, unanitisha eti. Prince Frazeni aliutoa mkono wa Ashirafu na kuzidi kunyata. Walipokaribia kufika tu pale waliona nguo tu. Alisonya Prince Frazen na kumtizama Ashirafu ambaye alikuwa akimalizia kutafuna muhogo wake. Ashirafu, aliita Prince Frazen. Naam Prince wangu. Nani ambaye ananukia muhogo wa kuchoma hapa? Ashirafu alimtizama Prince Frazen na kuzifunga lipsi zake. Okay, kwa hiyo tunakuja kuwinda huku polini, kumbe mwenzangu una miogo yako tu. We una kaa zako tu chini unakula, mi prince wako naenda kukuindia sungura, si ndio? Hapana, sio hivyo prince wangu. Unajua kwamba huu muhogo nilichoma na kuandaa vizuri kabisa kwa ajili yako, wala sio kwa ajili yangu mimi wapa muhogo eti. Hebu onja tu kama ni mtamu. Nionje au nile? Aliuliza Prince Frazen. Ndiyo ule. Alichekesha tu Ashirafu na kumpatia muhogo wake wote Prince Frazen. Prince Farzeni alichukua na kumwambia, hata hivyo lazima unipe wote tu, eh? Mimi nimeasilia sana maisha yako eti. Lazima unishukuru zaidi ya hivi ambavyo unavyonishukuru sasa hivi. Ni kweli kabisa Prince wangu, alijibu Ashirafu huku akiwa anautizama muhogo aliyokuwa amempatia Prince Farzeni. Prince Farzeni aliketi na kuanza kula muhogo ule. Huu ni wa asubuhi nini? Mbona wa moto moto? Ah, ni wa asubuhi Prince wangu. Basi ngoja mimi niende nikakamate sungura tu ili tuwahi kurudi nyumbani, eh. Wazo la maana sana hilo, alijibu Prince Farzeni na kuanza kumega muhogo kisha akautupia mdomoni. Haukubeba na chumvi kidogo au hata pilipili hivi? Ashirafu aliingiza mkono mfukoni mwake sehemu zake za tumboni na kutoka na vigazeti viwili hivi. Yaani Ashirafu, wewe uko vizuri sana, ni upande wa bakulaji. Haya, kamlete sungura sasa. Ashirafu aliaga na kumwacha Prince Farzeni akiwa anakula muhogo wake. Eti ndo aje kuwa mfalme? Yaani mfalme aongoze nchi gani huyu? Mpuuzi kabisa. Mchoyo kama nini? Yaani kama mimi tu mwananchi wake tu mmoja hapa anashindwa kabisa kunitreat vizuri. Ataweza kweli kuwatreat wengine kweli huyu? Atawezea wapi? Ilisikika sauti ya mtu akiwa anamuuliza hilo. Hawezi mama yangu kabisa, hawezi, alidakia Ashirafu. Ah, huu ni muhogo tu. Nakwambia ingelikuwa ni kuku hapo ungesha nitoa roho wewe. Haya, shika tugawane tule ndio tuende mawindoni. Ah, prince wangu. Lazima niwe prince wako. Si nilisha kukupa chakula? Wewe tena? Alicheka Ashirafu. Prince Farzeni simuone mezani. Ah, huyo mjinga. Nimwambia kwamba aende huko polini akalete sungura, ananunia tu mimi hapa, alijibu Mfalme Ahmed.
Anakununia kivipi yani? Prince Fadhili, inabidi umfundishe kaka yako tu ulengaji wa shabaha, eh? Amekaa kizembezembe sana. Yaani yeye ndo mkubwa lakini ni mjinga mjinga. Sawa baba. Kaka yake kwamba Farizeni na Fadhili, Farizeni ndo mkubwa? Aliuliza Malkia Husna. Mama, aliita mwanae Fadhili. Hebu tupate kifungua kinywa tu kwa amani kabisa hapa, eh? Nimeshakwambia usiniminie kitu mimi na huo mkono wako kushoto huo. Samani Malkia Husna. Samani yako inasaidia nini kwangu? Aliuliza Malkia Husna. Kwani mama, unakuwa na shida gani labda? Na huyu Mwahija, shida yako nini? Aliuliza Prince Fadhili ambaye kwa mtu mzima kama mshauri Sabri angeelewa tu kitu gani ambacho kinamfanya Fadhili atake Mwahija aheshimiwe. Mimi na shida gani au yeye ndo ana shida gani kwangu? Eh? Nilishakwambia kabisa asinimiminie kitu na limkono lake la kushoto. Sasa chai ananimiminia mimi ya nini labda? Kwani ni kosa lake kutumia mkono wa kushoto? Fadhili, wewe ndo ambaye unanifokea mimi kwa ajili ya huyu kijakazi? Aliuliza mama yake. Prince wangu, hebu tafadhali naomba nikuhudumie. Mwahija alikatisha maongezi yale na kumpoza Prince Fadhili. Nimeshiba. Prince Fadhili aliinuka na kumpushi Mwahija kisha akaondoka zake. He, we Fadhili. Prince Fadhili aliita Malkia Husna akihitaji ainuke na kumfuata. Mwache mwenyewe. Alitoa amri hiyo Mfalme Ahmed, na Husna aligeuza macho yake na kumtizama Mwahija. Na huyo binti sitaki mtu kumfokea ndani ya kasri hili. Na leo ndo mwisho, sitalizungumza tena ili tena. Mfalme Ahmed naye aliinuka na kutoka pale mezani. Umesikia raha sasa eh? Aliuliza Malkia Husna, naye aliinuka mezani na kuondoka. Nadhani nitaenjoy sana hiki chakula cha leo. Hilo lilikuwa neno la Uncle Jafali kwenda kwa Mwahija, kwani naye alionekanika kumtamani sana Mwahija. Twende upande mwingine wa simulizi. Hapana, tafadhali binti yangu. Anahitaji mapumziko. Mnataka kuniulia binti yangu eh? Nimesema kwamba hataendelea na chochote kile mpaka atakapokuwa amepata chakula na apumzike. Nani anayekataa amri ya Malkia hapa? Aliuliza Bi Laura. Hata mimi ni Malkia. Nimesema binti yangu ataendelea na mazoezi yake lakini mpaka ale kwanza. Shujaa Susan, hebu mbebe Princess Teresa alafu mpeleke kwenye chumba changu. Alitoa amri hiyo Malkia Yasmin na kumtizama mama yake mkwe. Laura naye alipeleka macho yake kwa Princess Teresa ambaye alikuwa akitolewa eneo lile. Plani yangu yote imefeli. Baadaye alikuwa yuko ndani ya chumba cha bibi yake akiwa analalamika. Yaani kila mara kila wakati tunafeli tu yani. Usijali Laura, kuna mbinu mpya kabisa ambayo nimeshaibuni hapa. Kesho kutwa ni siku ya maazimio ya mashujaa waliopoteza maisha walipokuwa wamekwenda vitani. Sasa ndani ya maazimio hayo ya sikukuu hiyo ndo tunapaswa kumuua Princess Teresa kama tulivyokuwa tumemuua babake. Kumuua babake? Aliuliza Princess Laura akiweza kushangaa habari zile mpya kabisa katika masikio yake. Shh, taratibu eh. Kumuaje? Mbona mimi sijaelewa? Aliuliza Princess Laura. Babake na Teresa hakufa vitani kama watu wanavyofahamu. Mimi pamoja na Shujaa Susan tulifanya mipango ya mauaji na tulipomua tulimtupia duniani. Nini? Shujaa Susan? Shujaa Susan yupi? Shujaa Suzana aliingia na kutoa heshima kwa bibi pamoja na Laura. No, hapana. Alikataa Princess Laura kwa kile alichokuwa ameambiwa. Kila kitu kipo tayari na siku hiyo ndo itakayokuwa ni mwisho wa Princess Teresa kama ulivyokuwa mwisho babake. Alitoa ahadi hiyo Shujaa Suzana. Turudi tena duniani. Sawa, lakini Princess Farizeni, sasa wewe huna hisia kabisa na mwanamke? Ah. Hawa hii dunia sina hisia nao kabisa. Labda Mungu anishushie tu mmoja kutoka mawinguni huko. Yupo mmoja hivi kwa ajili yako. Alijibu mtabiri Shaima ambaye alikuwa akipita njia ile ile ambayo alikuwa akitokea Mstudi Prince. Mwanamke wako kutokea mwezeni anakaribia kuja. Eh? Aliuliza Prince Farizen na kumtizama Ashirafu akimpatia ishara ya kwamba amtoe yule mtabiri Shaima ili apite, kwani mara nyingi amekuwa akiongea vitu vya ajabu juu yake. Prince Farizen, huwezi kuniamini ila wewe mwanamke wako sio wa dunia hii, anatoka nje ya dunia hii, niamini mimi. Bibi aliita Farisha na kwenda kumtoa pale huku akiwa anampatia heshima yake Prince Farizen. Huyu mtabiri Shaima unamuelewaga? Ah, sidhani, alijibu Ashirafu. Ila baba, umesikia hiyo? Ehe. Yaani chombo changu mimi kinatoka mawinguni. Eh? Huku sijui ni malikia gani ambaye nitashushiwa. Asiwe kuja kwa Israeli mtoa roho huyo. Wote waliangua vicheko.
Kigiza kiliingia na Prince Farizeni alikuwa yuko juu kabisa ya kasri lao akitazama tu namna mji wao ulivyokuwa umepambika vizuri. Au alipiga miayo ishara ya uchovu na kutizama mawinguni kwa kujilaza chini. Alikumbuka kauli ya mtabiri Shaima na kucheka tu. Sijui hata kwa nini nimeikumbuka hiyo kauli. Ashirafu alipanda juu na kumletea kikombe cha kahawa. Kahawa yako hii hapa. Naona kabisa unamwangalia mwanamke wako tu uko juu. We fara kweli wewe, alijibu Prince Farizeni na kuketi pale chini. Prince wangu, hapo kuna baridi, ngoja nikuletee kiti. Wacha kunitreat kama mwanamke. Basi ese, embu kaa tu hapa basi tuzungumze kidogo. Sawa. Ashirafu naye aliketi chini. Kuna kitu nahitaji kukuambia, ila usinifikirie vibaya wala hata usinicheke, sawa? Ni sawa tu, alijibu Ashirafu. Ashirafu we, ndio princess wangu. Nakupenda we fara. Alicheka Ashirafu naye Prince Farizeni akacheka pia. Ila we jamaa, ulifaa kabisa uzaliwe huko mitaani tu, maana una vitendo vya ajabu ajabu sana yani. Hivi unafikiri naweza kuiongoza hii hapa nchi kama nitapewa ufalme? 100%. Prince Farizeni, wewe unajiona ni mtu wa kawaida sana, hata kwenye macho ya wengi tu unaonekana kama prince usiyeweza kabisa kujielewa. Tena mwenye vitimbu vya kutosha tu, ila katika macho yangu mimi na macho ya baba yako unaonekana kabisa ni tofauti sana. Wewe kwa nini usijiulize baba yako anakutaka wewe uwe mfalme? Kwani hakumuona Prince Fazili? Mbona yeye ndo mkubwa alafu wewe ni mdogo, ila baba yako anakuadress kama kaka mkubwa kabisa mbele ya Prince Fazili? Ah, yule mzee amezeeka, ndo maana hata ajui kati ya mimi na Prince Fazili nani wa kwanza kuzaliwa. Hapana, hana uzee wote ule. Anajua kabisa Prince Fazili watu wengi wanampenda kutokana na ushujaa wake, lakini kwa upande wangu mimi Prince Fazili ni mtu mbaya sana. Prince Farizeni alifyonza tu. Hauwezi kuniamini, ila ni kweli kabisa yani. Yaani kama Prince Fazili atapewa ufalme ndani ardhi yetu hapa, basi damu nyingi sana zitamwagika. Kwa nini nasema hivyo? Au kwa nini umewaza kitu kama hicho? Ashirafu alikumbuka namna alivyomkuta Prince Fazili polini akipima shaba yake kupitia watu ambao walikuwa hai na kuwaua wengi tu. Hamna bwana, alijibu Ashirafu na kujilaza tu zake pale chini. Wa jamaa, aliita Prince Farizeni na kumtekenya Ashirafu aliyekurupuka na kuinuka. Acha basi. Prince Farizeni aliendelea na Ashirafu aliinuka sasa, wakaanza kukimbizana juu ya kasri lile. Bahati mbaya Ashirafu alijikwaa na kudondoka chini, hivyo kumfanya Prince Farizeni ampandie kwa juu. Walianza kucheka kwa sauti na Prince Farizeni alizidi tu kukaukiwa, ila kwa upande wa Ashirafu alianza kumtizama kidogo kwa macho ya ajabu sana. Prince Farizeni aliacha kucheka na kukutana na tukio la Ashirafu kumtizama. Unanitazamaje hivyo kama unanitaka ise? Na vipi kama nitakuwa nakutaka? Utanitumia? Aliuliza Ashirafu. Sema wewe jamaa, ungekuwa ni wa kike ungeonaga yani. Jinsi ulivyo hivyo na vilipsi vizuri hivyo. Prince Farizeni alianza kumpapasa lips naye Ashirafu akamshika kiuno. Wakiwa katika pozi lile walisikia sauti ikiita, "Mfalme wangu." Na hiyo ilikuwa ni sauti ya mshauri Sabri aliyekuwa amemdaka Mfalme Ahmeti, aliyekutana na tukio lile lililokuwa limemshtua sana moyo wake. He, huyu mzee amefikiria nini? Mbona amezimia? Aliuliza Prince Farizeni na kuinuka akimfuata baba yake ambaye alikuwa ameshikwa na mshauri Sabri. Baba, mfalme, aliita, bado hata hakupata majibu. Muda kidogo Mfalme Ahmed alizinduka. Yuko wapi huyu mpuuzi Farizeni? Kabla ya kuniita mpuuzi, kwanza hebu niambie kwa nini ulizimia? Aliuliza Prince Farizeni na kujitokeza mbele baba yake. Mfalme Ahmed alikamata taa ambayo ilikuwa pembeni yake na kuifurumusha kwa Prince Farizeni ambaye alijificha nyuma ya mshauri Sabili. Huyu mzee amepandwa na kichani au ni nini? Prince Farizeni, wewe mtoto mjinga, nakwambia kabisa utaoa kesho. Nitaoa? Nitaoa nani? Na kwa nini? Aliuliza Prince Farizeni. Mfalme Ahmed alimkata tu jicho na wala hata hakumsemesha kingine chochote kile. Kwanza enzi za kuozeana ilikuwa ni kipindi kile tu watu wanatumia tu vibatari tu, sio enzi za umeme bwana. Mshauri Sabri, niandalie mabinti ambao nitawachagua kwa ajili ya ndoa yake. Ndio Mfalme Ahmed. Nini? Hebu acheni utani basi. Mimi sitaki mwanamke. Unataka mwanaume mwenzio, si ndio? Haya sawa. Sabri, hebu muandae Ashirafu kesho anaoana na Prince Farizeni. Mfalme wangu. Alitikia mshauri Sabri na kupiga goti chini, naye Malkia akapiga goti pia chini. Mfalme Ahmed, tafadhali kabisa, huo uamuzi ni mgumu sana. Kwa hiyo mimi ni shoga sio? Aliuliza Prince Farizeni.
Ashraf, aliita Prince Farizeni na kumuinua Ashraf kisha akampeleka kwa babake. Mwambie huyo mzee ya kuamini wewe hatuna mahusiano yote yale, maana naona kabisa ameanza kuchanganyikiwa huyu. Ashrafu alipiga goti chini na kuto kusema chochote kile. Nimesema kesho ni ndoa yako. Ni wewe uchague uwe mwanamke au umwe Ashraf. Sitaki, alijibu Prince Farizeni na kutaka kupanda na babake. Prince Fazili alimshika na kumzuia. Prince Farizeni, nadhani kwamba ni vyema kabisa kama utaenda ukapumzike tu kwa sasa. Niache, alijitoka kaka yake na kuamua kuondoka. Ashraf naye aliinuka, na wakati akiwa anaondoka Jafari alikuwa akimtizama kwa hasira sana, na Ashraf alitazama chini kwa uoga kwani kulikuwa na kinachoendelea baina yao. Prince Farizeni alifika ndani kwake na kuanza kutupatupa vitu kwa hasira sana. Ashraf alisimama kando ya mlango na kutizama chini kwa heshima. Na kwa ndani ya mbingu ya mwezini, Prince Teresa alikuwa akifurumusha vitu vyake ndani ya chumba chake vile vile. Mama yake aliingia na kumzuia. Mama, au mimi sio wa huku? Mbona sina nguvu zote zile katika mikono yangu? Naogopa kupelekwa duniani eti. Hata wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba kule chini kuna stori nyingi sana za kutisha mamangu, nisaidie. Usijali binti yangu. Hakuna atakaye kutoa wewe ndani ya hii mbingu ya mwezini na kukupeleka huko ardhini. Kumbuka kwamba wewe ni malkia taraji kabisa wa mwezini. Malkia gani sikuwa na nguvu? Au kwa sababu tu mimi ni mtoto wa kijakazi tu ndio maana sina nguvu? Princess, useme hivyo mami. Mbona mimi nilikuwa kijakazi tu na nikaolewa na mfalme na hatimaye sasa hivi ni malkia? Asa mbona mimi sina nguvu au mimi sio mtoto wako? Teresa, aliita Malkia Yasmin. Ndio. Kila mtu katika mbingu hii ana nguvu za mwezi. Kwa hiyo hao wote hapo ni watoto wangu. Basi labda mimi sio wa mwezini. Teresa binti yangu, usijikatie tamaa. Haya, twende leo, mama atakufundisha tu namna ya kuweza kutumia nguvu, sawa eh? Kuanzia mdogo mama ulikuwa ukinifundisha na hakuna kitu kilichotokea. Kwa hiyo ulivyokata tamaa, unataka bibi yako akutupe duniani. Unatambua vizuri kabisa kwamba ana roho mbaya kabisa na atakufanyia hivyo, na mimi sitaki kabisa binti yangu utupe duniani kama watu wengine wanavyokuwa wanatupwa pindi wanapokuwa wamefanya makosa makubwa sana ndani ya mbingu ya hii hapa ya mwezini. Au mama, niolewe tu ndo nitapata nguvu labda. Aliguna Malkia Yasmin. Ndio, nikiolewa huenda nikiingizwa tu na nguvu zitaingia. Hai, nye jamani. Princess Teresa mbona katufanyia hivyo? Hebu tuone. Princess aliita mama yake kwa kushangaa na kumtizama mwanae. Sasa mama, mimi nitafanyaje ili tu nipate nguvu? Aliuliza Princess Teresa. Malkia Yasmin alibaki kimya tu. Au twende kwa mganga yule mwenye laana aliyekuwa amefukuzwa mwezini? Aliuliza Princess Teresa. Acha, unajua kwamba hata kumtaja tu hauruhusiwi kabisa, unawezaje kusema kwamba maneno kama hayo? Aliuliza Malkia Yasmin. Princess Teresa alinyamaza kimya, ila mazungumzo hayo shujaa Susan alikuwa anayasikia. Alikimbia mbio mbio kwa mama mfalme na kumpelekea taarifa ile. Hapo sasa tumeshapata mbinu ya kuweza kumfukuza kabisa huku mwezini, na mchezo huo mchafu tutaufanya kesho. Ndio, kesho lazima tu tuhakikishe kwamba ya kuwa Princess Teresa anakuwa yupo katika ardhi ya dunia na sio anga hili hapa la mwezini. Maneno hayo yalimtoka Princess Laula na kumalizia. Kwanza nina plani. Tukiacha na hiyo plan tutaijua baadaye, tunaenda upande mwingine. Huyu baba ni mpuzi yani. Anasema kwamba mimi naweza nikafanya ujinga kama huo. Alalama Princess Farizeni. Na wewe usemi chochote, unakuwa kama bubu tu. Ulishinda kabisa kumwambia ukweli. Samani Prince Farizeni, aliomba msamaha Ashraf. Sijisikii hata kulala ndani ya hili kasiri hili. Natamani kabisa nikalale tu hata huko tu mahotelini huko. Prince wangu, hapana. Kumbuka kwamba unafahamika sana, itakuwa sio heshima ya wewe kwenda kulala huko hotelini. Vyovyote vile, ila sitaki kabisa kulalia kitu chochote kile cha huyu mzee hapa leo. Alizidi kusisitiza tu Prince Farizeni, na muda kidogo alikuwa yuko ndani ya chumba cha Ashraf. Kidogo chumba changu sio kisafi kivile, alijitetea Ashraf akianza kukusanya kusanya tu baadhi ya vitu vyake ambavyo hakuhitaji Prince Farizeni avione. At least kwa mara ya kwanza leo nalala sehemu ambayo huyu mzee hajachangia chochote kile. Alivuta mto na kuegemea vizuri kabisa, ila kwa chini lilionekanika jarida. Kwa hiyo kesho naoa? Alijiuliza Prince Farizeni na kujicheka kidogo, kitu ambacho sikuwa hata na lengo nalo wala fikira nazo. Hatimaye sasa naoa. Sasa yule demu wangu mimi wa mbinguni itakuwaje labda?
Ashirafu alicheka naye Prince Farizeni alicheka kisha akafumba macho yake. Wacha niwahi kulala kwa sababu kesho ni siku ambayo itabadilisha kabisa maisha yangu yote. Ndio Prince wangu, alijibu Ashirafu na kuondoka, akafunga mlango wa chumba chake. Ile kugeuka tu alishtuka kwani alikutana uso kwa uso na Jafari. Huko nako Prince Farizeni aliingiza mkono wake mmoja chini ya mto aliyokuwa amelalia na kugusa kile kijarida. Alikivuta na kulitoa. Ni nini hichi? Alitazama na kilikuwa na picha za wanaume wawili mbele yake. Ha! Ashirafu kumbe yeye ananiletea tu majarida ya kawaida tu kawaida, afu yale mazuri mazuri anajiletea yeye. Alifungua na alishtuka baada ya kuona picha za wanaume wakiwa watupu tena wakifanya mambo ya ajabu. Alihisi haoni vizuri, akajifikicha macho yake na kutizama tena kwa mara nyingine. Hei! Alishangaa na kuanza kufungua karatasi zilizokuwa zipo kwenye jarida lile haraka haraka kwa kutizama picha chafu zilizokuwemo ndani mle. Ashirafu aliita kwa mshangao, na hapo alikumbuka kauli ya Ashirafu aliyemuuliza hivi, nikupe. Alitoka kitandani mbio mbio na kufungua mlango na kumfuata Ashirafu ili aweze kumweleza ni kitu gani hicho kwenye jarida. Alianza kuzurura ndani ya nyumba ile ndogo ya kina Ashirafu ambayo ilikuwa na mabanda mabanda mengi tu, iliyokuwa na mabanda mabanda mengi mengi tu yaliyokuwa yakifugiwa baadhi ya mifugo. Ash! Alitaka kuita na akasikia purukushani kutoka katika banda mojawapo kati ya yale yanayopatikana kwenye ardhi ile. Alianza kunyata taratibu kabisa akiamini kwamba ni wezi na kuvuta gogo. Hash, hash! Sauti za mahaba mazito zilimpokea Prince Farizeni akiwa anazidi kunyata. Unampenda Prince Farizeni eh? Ilisikika sauti ya kiume ikiuliza jina hilo. Hapana. Mbona sauti ya Ashrafu? Alijiuliza Prince Farizeni, na sasa hakutaka hata kutembea tena kwa kujificha ficha. Alitaka kuthibitisha kama ni kweli hiyo sauti ni ya Ashrafu au la. Alizama ndani ya banda lile. Kutokana na mwanga wa taa iliyokuwa iko ndani ya banda lile, aliweza kufanikiwa kuona mchezo ule mchafu ambao ulikuwa ukiendelea baina ya Ashrafu na Anko Jafari. Ulikuwa unafanya nini na Prince Farizeni? Mimi sikulizishi au eh? Hivyo ndivyo. Ndio. Prince Farizeni alijikuta tu akishindwa kujizuia na kudondoka chini, na hapo aliwakurupua wote wawili kutoka kwenye mchezo wao mchafu wa kishenzi. Anko Jafari alijisitiri na kukimbia kutoka pale huku akimwacha Ashirafu akiwa katika hali ya butwa na yeye kwa kumshangaa Prince Farizeni. Kaka, aliita Mwahija na kumkuta kaka yake katika hali tata kabisa kidogo, huku naye Prince Farizeni akiwa yuko eneo lile lile. Kaka, aliita Mwahija kwa mshtuko sana. Ashirafu alijitengeneza vyema kabisa na kutaka kumfuata mdogo wake ambaye alikimbia mbali kabisa na eneo lile. Prince wangu, usinishike, usinishike na mwili wako mchafu sana Ashirafu. Prince Farizeni aliinuka na kutoka kama mlevi pale bandani. Alikumbuka vituko vyote na michezo yote waliokuwa wakifanya yeye na Ashirafu, tena akimchukulia kama ni ndugu yake na sio mfanyakazi wake. Mwahija naye alipokelewa na Prince Fazili kifuani mwake. Kuna nini tena? Aliuliza Prince Fazili. Prince Farizeni, Prince Farizeni. Alizungumza Mwahija huku machozi mengi yakiwa yanamtoka. Kafanyaje tena? Aliuliza Prince Fazili kwa ghadhabu sana. Prince Farizeni na kakaangu. Alizungumza Mwahija hilo, na mlinzi mmoja alisikia maneno yale. Sasa alitega masikio yake kwa umakini mkubwa sana. Prince Farizeni na Ashirafu ndio ni wapenzi, nimewakuta kule kwenye banda wakiwa wanafanya Prince Fazili alimziba mdomo na kumtoa pale. Ha! Alishangaa mlinzi yule na haraka sana akapeleka umbea kwa wenzake. Unataka kuuliwa na mfalme? Aliulizwa na mwenzie, na hapo alimuona Prince Farizeni akiwa anakuja na Ashirafu akiwa yuko nyuma yake. Prince wangu, aliita Ashirafu na kumshika mkono. Unathubutu kufanya hivyo Ashirafu? Eh? Usije ukanisogelea hata kwa ukaribu hata hatua 10, endelea na Jafari. Ha! Walishangaa walinzi wale, na Prince Farizeni aliondoka na kumwacha Ashirafu pale. Si nilikwambia, unaona sasa? Kumbe unamsaliti na Jafari tena eh? Mdomo huo funga. Na hata mfalme Ahmed aliwafumania kule juu leo, na kesho ni ndoa yako. Nyamaza jamani, unao mdomo wako. Na kwa nini anyamaze? Eh? Aliuliza Malkia. Habari hizi nataka zitapakae kila mahali. Alivuta kidole chake na kutoa pete yake ya dhahabu, kisha akawakabidhi. Je, kipi kitakachotokea katika ufalme huo wa nchi ya ahadi? Na tumeambiwa kesho ndo siku ya sherehe ya Farzeen Prince, Na anisemekana kwamba atalazimisha kuweza kumuoa Ashirafu kwa sababu imeonekana mpaka sasa kwamba ana mahusiano na Ashirafu ya kimapenzi. Na hata dada yake Ashirafu mwenyewe kaona kile kituko na tukio lilikuwa linatokea baada ya Uncle Jafari kukimbia ile kesi, ikaonekana kwamba Prince Farzin ndio alikuwa anamtumia Ashirafu. Lakini kesho hiyo hiyo tumeambiwa kwamba ni lazima kule Malkia wa Mwezini aweze kutupa kuja duniani. Je, atakapotupwa atadondokea wapi? Ni katika ndoa au itakuwaje? Na yule mtabiri alishasema tayari kwamba lazima aje Malkia wa Mwezini na ndiye atakayekuwa mke wa Farzin. Lakini tunajua kwamba wale ni watu wenye vituko sana, si Teresa si Farzin. Watakapokutana mambo yatakuwaje? Usikose sehemu ya pili ya simulizi tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Malkia wa Mwezini. Mimi director wenu, mtunzi ni Bibia Sadma Ramadhan. Kumbuka simulizi unakuwa unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pale ndani ya SMX app sehemu ya pili inapatikana mpaka mwisho wa simulizi hii. Au sio bana? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili. Bye bye.